Amegeuka kila mtu, amegeuka next president William Samoei Ruto, amegeuka Aden Duale, amegeuka Kipchumba Murkomen, amegeuka Susan Kihika, amenigeuka mimi kama ndugu yake Sonko, amegeuka Hassan Omar. Hatujui rais wetu hii roho ya kinyama ameitoa wapi? Na mimi najua rais anahitaji maombi. Wale wamama wazee, wale maskini amewapiga wakati wa COVID-19 kule Nairobi, maombi ya nyanya wale wa Kariobangi, Ruai, kule Ruai, kule Kibera, kuna mzee alipigwa, watoto wake akauawa, bibi yake akauawa kwa demolition, akalia, Raila baba, Raila baba nisaidie, Raila. Hiyo iliniuma sana. Kwa hivyo mimi naomba wakati wa kupigania haki zetu wanyonge ni sasa, kwa sababu hapa Kenya kuna freedom of expression. Demokrasia tulipigania sisi kama viongozi na viongozi wale wako mbele yetu waganga. Basi sasa wamejishikana pamoja kuhakikisha watatunyanyasa sisi wanyonge. Hati lazima baba yako wao alikuwa anajulikana kwa wale marais walitutangulia, ma prime minister, mawaziri, ndio wewe uweze kuwa kiongozi kwa nchi. Tulikuwa tunakatwa pesa, kila allocation inakuja kwa serikali ya ugatuzi inaenda national government kinyume ya sheria. Article 219 inasema pesa zote lazima zipeanwe kwa county. Walichukua 63 billion makazi na madada za Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na DPP amenyamaza, Twali BSC amenyamaza. Juzi COVID billionaires, Nyokabi Kenyatta, dada yake Uhuru, amepora pesa za COVID billionaires. Mumeona ameshikwa? Mumeona amerekodi statement mahali? Hiyo ndio kazi. Kwa nini rais anataka jeshi iendelee kuchunga uporaji? Na watu wanaogopa kuongea. Mimi nitasema, mimi Uhuru amenidhulumu, ameninyang'anya uongozi, akitaka roho yangu pia achukue, lakini ukweli nitaongea. Kwa hivyo niko na mengi ya kuongea, lakini Faruk ananiambia nikae chini kwa sababu kuna viongozi lazima pia waongee, muwasikize. Kuna rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ako pale pia lazima mumsikize. Kwa hivyo mimi nawashukuru kwa kunisikiza. Asanteni sana wananchi wa Msambweni, na Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Asante sana.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na uhudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu